La kwanza, Watanzania wote wajue kwamba mifugo na uvuvi ni utajiri. Na sasa tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa msisitizo wake wa kutaka kuona mabadiliko makubwa kwenye sekta hizi mbili za mifugo na uvuvi. Na kwa hakika msukumo wa Mheshimiwa Rais ni kutaka kuona vijana na wakina mama wengi wanaingia kwenye sekta hii ya mifugo na uvuvi ili kusudi kwanza kutengeneza kipato chao, lakini mbili, kuongeza pato la taifa letu kutokana na rasilimali hizi za mifugo na za uvuvi ambazo Mwenyezi Mungu ametujalia. Hiyo ndio hatua yangu ya kwanza naweza kusema, na katika kusisitiza hili la Mheshimiwa Rais kutaka vijana kuingia kwenye sekta hizi mbili, ndio maana tumekubaliana kuingia kwenye mpango kwa maelekezo yake, ule mpango wa BBT, Building Better Tomorrow, ambao tunawaandaa vijana kwa lengo la kufanya ufugaji na uvuvi kibiashara. Sio tu alimradi unafuga, hapana, lakini tunataka ufugaji kibiashara. Kwa hivyo wale watakaokuwa wanafanya biashara ya kunenepesha ng'ombe kwa malengo ya kuipeleka viwandani na kuuza, lakini vile vile wale watakaokuwa wanafuga samaki kwenye cages na mabwawa, na wenyewe vile vile ndio msukumo wetu unakoelekea. Na alikadhalika tuna, kama hapa mmeona, tunao kaa, tunao majongo bahari ambayo yanazalishwa katika ukanda wa pwani. Ni msukumo na ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kuona kwamba huo ukanda tunautumia ipasavyo kwa ajili ya vijana kuweza kunenepesha kaa, lakini kufuga majongo bahari pia, ili kusudi tuweze kuingiza kipato chao mtu mmoja mmoja na kaya zao, kwa maana familia zao, lakini na kuongeza pato la taifa letu. Kwa hivyo kwa ujumla, Wizara ya Mifugo na Uvuvi, si sote tumejipanga kwa pamoja kuhakikisha kwamba fursa hizi tulizojaliwa na Mwenyezi Mungu za rasilimali mifugo na rasilimali uvuvi zitumike ipasavyo kwenye kuinua taifa letu. Asante sana. La kwanza kipya ni kumbadilishia zana, kuwaondosha katika zana duni na kuwapeleka katika zana za kisasa, na ndio maana katika bajeti yetu ya mwaka 22/23 tulipata jumla ya boti 160. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, za kisasa ambazo zina vifaa kama GPS inayoweza kumwelekeza wapi anaenda, wapi anatoka, lakini pia vile vile kuna eneo la kuhifadhia samaki sio chini ya tani moja. Tatizo kubwa la samaki kwa wavuvi wadogo ni kuharibika kwa wale samaki. Hili ni tatizo kubwa la muda mrefu. Sasa hizi boti ambazo tunakwenda kuwakopesha, na tunawakopesha bila ya riba. Ukitaka kuona namna ambavyo Mheshimiwa Rais anawapenda wavuvi wake ni kwamba zinakopeshwa bila ya riba. Sasa mwaka jana tumetoa 160 ambazo tutakwenda kuzigawa hapa karibuni, lakini na mwaka huu tunaongeza idadi ili wavuvi wengi zaidi baada ya muda mfupi waweze kuwa wamepata kunufaika, na hivi vifaa vitawasaidia kwenda umbali wa ndani zaidi ili kusudi waweze kupata ile rasilimali iliyoko kule ndani ambayo bado walio wengi hawajaweza kuifikia. Na kama haitoshi, kwenye mpango wetu pia tunatengeneza kitu tunachoita FAD, yani Fish Aggregative Devices. Hizi ni maumbo ambayo tutayaweka kule katika maji kama baharini kwa makusudi ya kuwavutia samaki ili kuwaondosha wavuvi, badala ya kuwinda wanatoka hawajui wapi wanakwenda kuwapata samaki. Sasa tunakwenda na technology ya kuunganisha, lakini na kuweka ile structure kule ndani ambayo itawavuta samaki ili mvuvi asitumie muda mwingi na umbali mrefu na rasilimali ya muda na nguvu, mafuta, atumie muda mfupi apate rasilimali ambayo itakuwa ni kwa ajili ya kula yeye mwenyewe na kiasi kingine akauze ili kuwa na mzunguko wa kipato.